Leo naenda kula vitu vitamu leo. Mtoto mweupe hajichubui, ana weupe wa asili. Leo nimeokota dodo jangwani. Watena leo utaenda kuenjoy sana, maana mume wangu ameondoka ameenda vitani na sijui kama atarudi. Hehe, harudi huyo tena, harudi leo wala kesho. Hiyo ndo raha ya kudeti na mke wa mwanajeshi. Tena we mwanaume unaonekana upo vizuri, yani leo naenda kula ndizi na maganda yake. Tena leo jipange, mechi ya ugenini mie sitoi sale. Sitoagi sale mie. Temeke wanijua, Salasala wanijua, Mbagala wanijua, mie ndio fundi miunofeni. Hehe, mke wa mwanajeshi ni sumu. Kwa nini hamtaki kusubscribe chaneli yangu Zumbe Comedy? Karibu baby, tumefika. Halafu ni pazuri kweli kweli hapa nje, mmepanda maua ya alizeti, pamependeza. Haya maua yote alipanda mume wangu mwanajeshi kabla hajaenda vitani. Lakini naogopa sana wanajeshi mie, asije akanilia karanga. He, acha uoga na wewe, mume wangu si nimekwambia kaenda vitani. Hawezi kurudi leo wala kesho. Ameenda vitani na unavyojua purukushani za vitani huko. Lazima asirudi tu. Hehehe, kweli harudi huyo. Twende ndani nikajilie mambo mie. Waswahili wanasema mke wa mwanajeshi ni sumu, ila mie leo hapa siogopi. Karibu kitandani bebi, leo uwanja wako huu. Ha, kweli nimeamini hiki ni chumba cha mwanajeshi, maana naona ramani za kivita humu. Bebi, achana nazo hizo, njoo kae hapa kitandani. Nishaanza kuingiwa na uoga. Lakini mie siogopi, siwezi kuacha dodo hili. Mtoto mrembo namna hii mie niogope? Hata siogopi. He bwana we, leo nimekukamata. Leo nakwambia humu ndani hutoki. Kumbe mimi naenda vitani nateseka na koswa na risasi, wewe wanibia mke wangu huku nyumbani. Leo nakwambia humu ndani hutoki. He, leo nimeuponza, naiona Sodoma na Gomora. Hauna panado ninywe. Mke wangu, nenda kaniletee mafuta ya alizeti, kisha wanifungia mlango kwa nje.